Chini ya uratibu na usimamizi wa mwenyekiti wa kamati hii kitaifa, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, tunayo furaha kuambia Watanzania kilele cha sherehe za uhuru miaka 60, kwa kweli maandalizi yote yamekamilika na maonyesho yake ni ya kipekee sana. Gwaride ambalo litaonyeshwa hapa ni gwaride la namna yake, lakini maonyesho ya zana za kivita, lakini ujasiri wa vijana wetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, watoto wetu kwa kweli wamejipanga kuonyesha ni kiasi gani jeshi letu liko imara, lina ubobezi wa hali ya juu katika medani za vita, limefundishwa mafunzo ya namna mbalimbali, ukakamavu, ujasiri. Kwa hiyo hivyo vyote vitaonyeshwa katika shughuli hiyo ya maadhimisho siku ya tarehe 9, na nadhani wengi leo watakuwa wameshuhudia jinsi vijana wetu makomando wanavyoweza kusafiri na helikopta masafa ya juu na wakionyesha ni namna gani wana uwezo kabisa wa kulinda taifa letu. Lakini tutakuwa na burudani za ngoma mbalimbali za asili, halaiki ya watoto wetu wanafunzi wa shule za msingi ambayo inahusisha pande zote mbili za Muungano. Tuna vijana wa shule za msingi kutoka Zanzibar na vijana wa shule za msingi kutoka hapa Tanzania bara. Lakini tutakuwa na kwaya maalum, tutakuwa na mziki wa kizazi kipya, lakini tunataraji kuwa na wageni. Kwa kweli, kwa mara nyingine ama kwa mara ya kwanza tumeshuhudia mataifa mbalimbali, nchi mbalimbali kutoka katika bara la Afrika, ukanda wa Afrika Mashariki, ukanda wa SADC. Marais watakuja kujumuika nasi na wanakuja kuungana na Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu katika maadhimisho haya. Lakini tuseme tu kwamba tuna jambo kubwa la kujivunia historia ya nchi yetu. Tunapoadhimisha miaka 60 ya uhuru, bado tunu ya taifa iliyoachwa na mwasisi wa taifa hili, Mheshimiwa Rais ameendelea kuilinda kwa nguvu zake zote. Amani, utulivu, umoja wa kitaifa, uzalendo kwa taifa letu, mshikamano miongoni mwa Watanzania, tunajionea na wote tumekuwa ni mashahidi. Na imebaki ni taifa pekee kisiwa cha amani katika nchi za Afrika, lakini nadhani hata katika bara la Afrika bado taifa letu limeendelea kuwa ni kisiwa cha amani. Nitoe wito kwa Watanzania wote, siku ya tarehe 9 kwa kweli tuungane pamoja. Kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hatua hii kubwa tuliyofikia, lakini tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ahakikishe analinda taifa letu, analinda viongozi wetu, amlinde Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa sababu yeye ndio nchi hii kwa sasa na ndio taifa letu kwa sasa. Tunamtegemea, tunamwamini na tumeendelea kushuhudia kazi kubwa anayoifanya ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania, kufanya mageuzi makubwa ya kiuchumi, kufanya mageuzi ya kimifumo na kuweka uratibu wa utendaji kazi wa serikali endelevu, lakini wenye matunda na manufaa kwa Watanzania wote. Niwaalike wana Dar es Salaam waje kwa wingi, mikoa ya jirani Pwani, mikoa ya jirani hata Morogoro, wenye uwezo wa kufika basi nitaomba waje tuweze kushirikiana kwa pamoja kwenye maadhimisho haya.